Asante kwa kututazama Ngosha TV magazeti mubashara. Kuwa karibu na mimi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Naam, huu hali gani? Natumaini umeamka salama kabisa ndugu mtazamaji wa Ngosha TV. Basi leo ikiwa ni siku ya Jumanne tarehe 21 mwezi ni wa sita mwaka ni 2022. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi kama ilivyo kawaida, mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa na hili gazeti lako la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba Yanga yavamia anga za wakubwa wa Watunisia Bahrain na TP Mazembe. Okay, na bila kusahau Yanga versus Polisi Tanzania siku hiyo ya kesho, siku ya Jumatano, hiyo game itapigwa saa 12:30 jioni pale kwa Mkapa. Okay, na Master Singida nao wareta fiti magrupu wao ni mastaa wa Singida. Bila kusahau katika ligi kuu bara leo Jumanne ni KMC versus Mbeya City ambayo game itapigwa saa 10 kamili jioni. Huku Simba anasemaje? Manula kufuru Simba, Azam wa mnywea Mzamiru naye freshi sasa wanafuata mastaa hawa. Okay, naam, huo ni Manula kufuru Simba Sports Club. Okay, naam. Hapa mezani na kuita gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi nalo katika habari kuu katika kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Samia aungwa mkono viwango vya walimu. Hapa inasema kwamba Mpina aichokonoa upya serikali, bei ya mbolea, bwawa la umeme. Aliambia bunge kuna harufu ya upigaji, ataka tume ya uchaguzi ya uchunguzi. Okay, huyo ni Mpina aichokonoa upya serikali, bei ya mbolea, bwawa na pia bwawa la umeme. Hivyo aliambia bunge kuna harufu ya upigaji, ataka tume ya uchunguzi. Okay, hapo ni mambo ya bungeni. Hapa nasema kwamba Loliondo tena, hiyo ni Ole Sendeka asema sheria inakataza uchukuaji eneo la Wamasai. Spika ambana kuhusu vifungu achemka. Okay, hapo tukiona katika habari picha ya pamoja ikimuonyesha mbunge wa Simanjiro, huyo ni Christopher Ole Sendeka, kwa upande wa kushoto alipokuwa akibanwa na spika wa bunge Tulia Ackson kuhusu vifungu na sheria alivyokuwa akivisoma wakati akichangia mjadala wa bajeti kuu kwa mwaka wa fedha 2022-2023 jijini Dodoma siku ya jana. Okay, huku nako Sabaya aeleza anavyoteseka jela, atoa ombi. Huyo ni aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya ameweza kueleza mahakama ya hakimu mkazi Moshi kuwa anateseka kule gerezani. Kiundani zaidi taarifa utaipata katika ukurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Nipashe. Hapa nasema kwamba mgambo ofisa mtendaji wadaiwa kuua mwanafunzi kwa kipigo. Huyo ni mgambo ofisa mtendaji wadaiwa kuua mwanafunzi kwa kipigo. Taarifa hiyo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Hapa sema nyani wampokonya mama mtoto wake kisha kumuua. Ni wapi? Taarifa pia utaipata kiundani zaidi katika ukurasa wa 5 ambako ni nyani hao ni kigemu ni mgumi kuamrika, ndiyo maombi yaliyo na wakazi wa kijiji cha Mwangongo mkoani hapa Shanyima. Okay, hii tukio la kule kwa nyani ambao impokonya mama mtoto wake kisha kumuua. Okay, naam, tena habari. Kuna habari nyingine hapa nasema kwamba wastaafu nao wataka katiba ianze ilipoishia, au ni wastaafu wataka katiba ianze ilipoishia. Gazeti lako hilo la La Mwananchi. Mwananchi tukiachana nalo mezani na kutangaza kwa Habari Leo Afrika Mashariki, nalo katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujuza kwamba wachambuzi watoa ushauri amani kule DRC Congo, bila kusahau spika Ambana Sendeka Mapoli Ngorongoro, na naye Dr. Mwinyi asema asifu EOTF kukabili umaskini. Naam, hapa asema kwamba wabunge wapinga punguzo mikopo la halmashauri, bila kusahau fursa yatoa bilioni Ufaransa yatoa bilioni 195 neema ya maji nchini Tanzania. Okay, naam. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba mchuano mkali kati ya Mayele naye Mpole. Okay, hao ni Mayele na Mpole katika kuwania tuzo ya wafungaji wenye magoli mengi kati ya Mayele naye Mpole. Huo ni mchuano mkali. Naam. Hapa nasema kwamba Namungo hoi tena nyumbani, Matola na KMC sio wepesi. Tukiona hapo katika habari picha, huyo ni mshambuliaji wa timu ya Coastal Union ya Tanga Abdul Suleiman Sop kushoto akiwania mpira na beki wakati wa Namungo Abdul Zakaria. Timu hizo zilipokutana kwenye mchezo wa ligi kuu Tanzania bara katika uwanja wa Iruru mjini Lindi jana, baana hapo Coastal Union ilishinda kwa bao 1-0. Okay, na mezani na kutaka zile kura jamvi la habari katika kurasa zake za mbele, nalo linaanza kwa kutujuza kwamba Nalco kusukwa upya. Hiyo ni Nalco kusukwa upya. Hiyo ni waziri wa mifugo na uvuvi azindua bodi mpya ya taasisi hiyo, huku mwenyekiti wa bodi mhandisi Ruhemeja akiahidi kazi kufanyika tena kwa kuanzia jana hiyo hiyo. Hiyo atema cheche na kuagiza management kubadilisha muundo wa taasisi hiyo ili kuhakikisha ufanyaji kazi wa uweledi. Pia ahidi sasa ranchi za taifa kuwa nchi nzima, akitaka Narco kuacha kujiendesha kijadi na iwe daraja kati ya mfugaji na kampuni hiyo. Hivyo aitaka ije na mpango mkakati wa bei elekezi ya nyama kwa kilo ya mfugo hai ili kumfanya mfugaji aweze kuona tija ya matarajio ya mapato katika ufugaji wa mifugo yake. Okay, naam. Hapa nasema kwamba waziri Mulamula apokea hati za utambulisho balozi wa Japan, huku nako Ufaransa yaikopesha Tanzania bilioni 195 kujenga mradi wa maji kule Shinyanga. Okay, naam. Jamvi la habari tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Coastal Union ya wanyamazisha Namungo Football Club barazani kwake. Au ni wenyeji Namungo Football Club jana wameweza kupoteza mchezo wa pili baada ya kukumbana na kichapo cha bao 1-0 dhidi ya Coastal Union ya Tanga ya Kati katika mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara uwanja wa Iruru mkoani Lindi. Huku nako Aziz Ki kutua Tanzania ndani ya mwezi huu. Huyo ni uongozi wa Dar es Salaam Yanga African baada ya kukamilisha usajili wa kiungo mshambuliaji wa ASFC Mimosa ya Ivory Coast Stephane Aziz Ki, huku alikuwa siku ya kutua nchini ikitajwa. Okay, naam. Uhuru ukweli daima ndio gazeti ambalo nalo hapa mezani, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele linaanza kwa kutujuza kwamba SMZ yapongezwa kukodisha visiwa, huko nako wanaotumia vivuko watolewa hofu nchini. Naam. Hapa nasema kwamba wabunge waja juu sakata la Loliondo wa watuhumu baadhi kwa kutumika vibaya kwa maslahi ya taasisi au watu binafsi, waiunga mkono serikali, wasisitiza iendelee na msimamo wake kwa maslahi ya umma. Naibu waziri asema hakuna kijiji kitakachoguswa katika kupandisha hadhi mapori ya akiba. Okay, naam. Uhuru tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa kwenye habari kuu inatujuza kwamba 27 idadi ya mechi iliyocheza Simba Sports Club hadi sasa ligi kuu Tanzania bara.
Yajayo yanafurahisha Simba Sports Club. Okay, naam. Hapa nasema kwamba wajumbe 6 watemwa Dar es Salaam Yanga African. Huyu ni wengine ni Sylvester Haule, Revan Maro na Omari Kimasa, Alexander Ngai, Dominiki na Albinus naye Benjamini Mwakasonda na Roger Gumbo na Yanga Makanga. Hao ni wajumbe 6 watemwa, na hiyo ni baadhi ya wale wengine. Okay, Nipashe Mwanga wa Jamii ndio gazeti ambalo ninalo hapa mezani siku ya Jumanne ya leo. Katika habari kuu kurasa zake za mbele inatujuza kwamba Ufaransa ya mwaga mabilioni mradi wa maji Tanzania. Hukunako mbunge aliamsha bungeni, amtaka spika kuunda tume huru kuchunguza miradi ya nini. Ukizama ndani katika ukurasa wa pili utapata hiyo taarifa kiundani zaidi. Kwenye yaliyomo ya gazeti lako la Nipashe utakutana na hii habari kuhusu mahakama yatoa siku 14 upelelezi kesi ya Sabaya. Hiyo ni mahakama ya hakimu mkazi ya Moshi mkoani Kilimanjaro imeweza kutaka kutoa mahakama yatoa siku 14 upelelezi wa kesi ya Sabaya. Utapata taarifa pia kuhusu Mwinyi ahakikisha wadau mazingira kuwa rafiki. Huko nako Rotary Club yaiunga mkono EATV na thamini. Okay, na mtendaji naye matatani tuhuma kusababisha mauaji ya mtoto. Kunako serikali yapingwa mikopo 10. Serikali yapingwa mikopo 10 ni ipi? Taifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Okay, naam. Nipashe tukizo nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Mbappe aandika alivyotaka kustafu na Martinez bado muhimu Inter Milan. Naam, huku nako Simba na usajili wa forward ya mabao 47. Hiyo ni mashine nyingine kuendelea kushushwa ya watoa hofu mashabiki kuondoka kwa Bwalya. Hapa katika habari picha tukimwona huyo ni kaimu kocha mkuu wa Simba Suleimani Matola akimpa mkono wa kwaheri sambamba na kumkabidhi jezi ya shukrani kiungo wa timu hiyo Lali Bwalya Left Magician Futa kabla ya kucheza timu hiyo mechi ya mwisho juzi katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam dhidi ya KMC Football Club, ambapo Simba ilitumia mchezo huo wa ligi kuu kumuaga Bwalya ambaye imemuuza katika klabu ya Amazulu ya Afrika Kusini. Okay, naam. Jumanne ya leo na katika gazeti lako la Raia Mwema, muungwana ni kitendo, nayo katika kurasa kuu linaanza kutujuza kwamba Ole Sabaya kazi anayo, DPP ataka akataa rufaa dhidi ya kesi ya kwanza, mwenyewe alia asema gerezani sio pikiniki ni mateso. Okay, taarifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa anasema kwamba Ngorongoro kwa Tibuka, naibu waziri Ole Sendeka wanyukana na spika Tulia aingilia kati, wabunge wengine wapigilia msumali. Okay. Huku nako mbunge wa CCM aitesa serikali. Ni nani? Taifa nayo kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Tukigeuza nyuma gazeti lako hili la Raia Mwema kurasa wa upande wa michezo na burudani, inatujuza kwamba Oshoala asema tunaangaza zaidi ya Afrika Kusini. Huyo ni Oshoala. Okay, huku nako mbunge autoa kasoro mpango wa kukarabati viwanja. Huku nako kocha mpya Simba amebariki usajili. Okay, naam. Kutambulishwa rasmi hivi karibuni. Huyo ni kocha mpya wa Simba Sports Club. Hapa nasema makombe la Tulia Trust, boda boda ya anza kule Mbeya. Okay, Majira gazeti huru la kila siku katika kurasa zake za mbele kwenye habari kuu linaanza kwa kutujumba kwamba ujumbe wa watu 30 kutoka Hamburg kuwasili jijini Dar es Salaam. Huo ni ujumbe wa watu 30 kutoka Hamburg kuwasili jijini Dar es Salaam. Imekuwaje? Taarifa hiyo pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4 kwenye gazeti lako hili hili la Majira. Bado Majira inatujuza kwamba Mpina ashusha nondo bungeni, ashauri iundwe Tume kuchunguza ucheleweshaji ujenzi wa mradi bwawa la Nyerere ni pamoja na kupanda kwa bei ya mafuta na mbolea. Okay, naam, hapa nako kesi ya Sabaya yapigwa karenda. Hiyo ni kesi ya hujumu uchumi inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai mkoani Kilimanjaro Lengai Ole Sabaya na wenzake wanne imeweza kuahirishwa hadi Julai tarehe 4 mwaka 2022 kutokana na upelelezi kutokamilika. Hivyo Sabaya na wenzake wanne walifikishwa mahakama ya hakimu mkazi Moshi jana kwa ajili ya kesi yao kutajwa. Hivyo akiomba kuahirishwa kwa kesi hiyo, wakati upande wa mashtaka waendesha meza imeeleza mahakama hiyo kuwa upelelezi bado haujakamilika na kwamba ikibidi kutokana na kwamba kibali kutoka ofisi ya DPP na hati ya kuipa mahakama hiyo mamlaka ya kuendelea na kesi hiyo bado haijatolewa. Okay, naam. Kunako serikali yataka uchunguzi kupotevu watoto wadogo. Okay, naam. Majira tugeze nyuma upande wa michezo hapa inatujuza kwamba Yanga kuaga mashabiki Dar es Salaam dhidi ya Polisi, Mayele kiatu cha dhahabu lazima kieleweke. Okay, naam. Hiyo ni michezo na burudani. Huku nako Simba waridhishwa na mlisi wa Pablo Franco. Okay, huo ni uongozi wa klabu ya Simba Sports Club umeweza kuridhishwa na sifa za kocha mpya atakayemlisi mikoba ya aliyekuwa kocha wa timu hiyo Franco Pablo. Hivyo ipo katika hatua ya mwisho kumwajiri kocha huyo mwenyewe UEFA Pro License A. Hata hivyo mazungumzo ya pande mbili yamefika pazuri na huenda mambo yakakamilika ndani ya wiki hii na kocha huyo kutangazwa kwa mashabiki na wanachama wa Simba Sports Club. Naam, hayo ndo magazeti ndio siku ya leo, siku ya Jumanne kabisa. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Ngosha TV, basi napenda kukaribisha kila siku asubuhi na mapema kabisa mubashara kuweza kukusomea vile vichwa vya habari katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Kwa hiyo nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Pata taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.